Jambo mtazamaji, naitwa Mary Mgawe na kualika katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Wamarekani leo waadhimisha siku ya uhuru kutoka kwa Mwingereza. Na huko DRC raia wa Beni walalamika vita vyasababisha njaa. Wamarekani leo wanaadhimisha miaka 242 ya uhuru wao kutoka kwa Mwingereza, siku ambayo hutumiwa kwa mapumziko ya kitaifa, gwaride, pikniki na hata maonyesho ya fataki. Watu wengi wanatumia siku hii kukaa na familia zao na wengine hufika jijini Washington DC kutembea na kushuhudia matukio mbalimbali ya sherehe hii. Rais wa Marekani Donald Trump na mkewe Melania wamewakaribisha familia za wanajeshi katika ikulu White House kwa ajili ya maadhimisho haya. Katika viwanja vya bunge la Washington DC kutakuwa na burudani za tamasha la muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Na tukielekea huko Beni, DRC, mashariki mwa Kongo, tunaungana naye Austeri Malivika akiripoti hali ya njaa inayotokana na vita pamoja na mauaji ya kila siku. Inaelezwa kwamba wananchi katika eneo hilo wameshindwa kwenda mashambani kutokana na hofu. Tusikilize taarifa yake.
Kyakimwa Elizabeti, mama anayeuza kuni za misitu hapa katika soko kuu ya Mayangose katika mji wa Beni, anahangaika na maisha kwa sasa kutokana na hali ya vita na mauaji ya kila mara katika mji huu na wilaya zake. Asema kwamba kwa sasa hali ya maisha imekuwa ngumu na kupelekea hata watu kulala bila chakula, hasa watoto ndio waathirika wa kwanza.
Watoto hawako nakula tena mchana, wako nakula tu mara moja kwa siku, na tena kama utapata na vya busiku ni bahati. Namuna gizi nimefika hapa kuujisha kuni, sijue kama zitauzana, niko nangojelelea kumwenye takuya kama ndapata ta ezaire ni na mie nipate kukula.
Hali hii ya ukosefu wa chakula inatokana na vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa ADF kutoka Uganda, vita ambavyo vimefanya miaka 6 kwa sasa.
Batoto banakufa, bamama munakufa tu hivi kubachinja. Njoo hapa Beni kuna kwa njala juu ya mauaji, hakuna tena moya kuingia kushamba juu uvunje kuni upande maragi, hakuna mwezi ile mabitu vya kupandiwa vraiment vinakuwa pa nguvu kupatikana hapa Beni, na ndio maana vile Beni tunateseka na njala juu ya mauaji.
Tunaomba tu mambo hii ya vote ikuye mbio, tuchague mzuri, na kama wakuwa wanapatana kule wapatane mzuri, watusaidie tuende kwenye maelection. Wakati tutavote, saa zingine hii hali inaweza kubadilika. Tunawazia tutaweza na kuvotea wengine. Hapa wenyewe kuna tuchunga leo wameshindwa, inabidi watuachilie tuchague tena wengine kuweza kutusaidia.
Ifahamike kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapambana na waasi wanaoshukiwa kuwa ADF kwa zaidi ya miaka 5 hadi sasa bila mafanikio makubwa, watu wakiendelea kuhama makazi yao hata pembezoni mwa mji wa Beni kuhofia usalama wao. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Beni.
Utawala wa Rais Donald Trump umeondoa sera inayoelekeza vyuo vikuu kuongeza mchanganyiko wa watu kwa kujali rangi wakati wa usajili. Mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions amesema kwamba mwelekeo uliotolewa wakati wa utawala wa Rais Obama kwa kuvipatia nguvu kisheria vyuo vikuu vinavyotaka kuwasajili wanafunzi kwa kuangazia rangi ya ngozi ya wanafunzi imepitwa na wakati na haina maana. Aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak amefunguliwa mashtaka ya ufisadi na uvunjaji wa uaminifu kutokana na wizi wa mabilioni ya pesa kutoka kwenye mfuko wa utajiri wa nchi hiyo IMDB. Razak mwenye umri wa miaka 64 ameshutumiwa kwa kuiba dola bilioni 10.4 katika hazina ya kimataifa SRC ikiwa ni sehemu ya mfuko wa MDB, na iwapo atapatikana na hatia atazuiliwa miaka kadhaa gerezani.
Kashfa hiyo imepelekea chama chake cha National Front Coalition ambacho kimeitawala Malaysia tangu ijinyakulie uhuru mnamo mwaka 1957 kupoteza katika uchaguzi mkuu. Maafisa wa kukabiliana na majanga nchini Indonesia wamesema kwamba watu 31 wamekufa na darzeni ya wengine hawajulikani walipo kufuatia ajali ya feri kwenye kisiwa cha Sulawesi. Feri hiyo ilikuwa imebeba watu 144 wakati wa ajali iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa. Takriban watu 70 wameokolewa huku 41 wakiwa hawajulikani walipo. Na rais wa mahakama ya kilele nchini Poland, Malgorzata Gardhof, amekaidi sheria mpya inayomtaka kustaafu na kufika kazini hii leo. Gardhof amewashukuru waandamanaji waliokusanyika nje ya mahakama ya kilele na kusema kwamba alifika kazini kulinda sheria. Sheria mpya inapunguza miaka ya kustaafu kwa majaji na kupelekea zaidi ya theluthi tatu ya majaji wa mahakama ya kilele kutakiwa kustaafu.
Na kwa miaka mingi wakulima nchini Kenya wametaabika kuimarisha kilimo, hali inayoonyesha tatizo katika usalama wa chakula. Lakini sasa mambo yanaanza kubadilika kutokana na mchango mkubwa unaotolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mwanahabari wetu Liberty Adede ametembelea wakulima huko Kitale, magharibi mwa Kenya, na hivi ndivyo anavyoripoti.
Ukulima magharibi mwa Kenya umeimarika kwa kiwango kikubwa. Wakulima wadogo wadogo sasa wanapata mazao mengi kutoka kipande kidogo cha ardhi ikilinganishwa na hapo awali. Hii ni kutokana na shirika liitwalo One Acre Fund kwa kuungana na shirika la misaada la Marekani USAID. Hapa wakulima wanaelimishwa kuhusu mifumo ya kisasa ya kilimo, wanapewa pembejeo na mikopo. Mpango huu wa mwaka 2006 umenufaisha wakulima wa mimea na mifugo. William Nandwa ni mmoja wa wakulima. Amepanda mahindi na sehemu ya pili amepanda nyasi kwa ajili ya mifugo wake.
Mpango huu umefaidisha watu wengi. Tangia uje hapa tumeona tumeinua watu wengi na umekuwa na manufaa makubwa. Manake haya mahindi pia tuna mifuko maalum ambayo tunahifadhia mahindi hayo bila kuweka dawa.
Wakulima pia wanahimizwa kupanda miti kuhifadhi mazingira, na kwa wafugaji wanapewa mbegu za ng'ombe wa maziwa. Kutokana na mazao mazuri, wakulima hao wanazuia njaa. Mazao ya ziada huuzwa kote nchini Kenya na Uganda. Mpango wa One Acre Fund uliozinduliwa mwaka 2006 eneo la Kakamega sasa umeenea eneo lote la magharibi mwa Kenya.
Upande wa soko si mbaya vile, ni ili hali ni labda kuchimutu labda vile unaweza ukaendeleza hii kilimo inawiri, ndio labda kuuza soko si mbaya.
Wakulima wanahimizwa kufuatilia kwa makini masharti yaliyobadili kilimo. Collins Liberty Adede, VOA Kitale, magharibi mwa Kenya.
Tuzo za tena na ukiangazia vyema popote hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Naam, karibu basi tuangalie yale ambayo yanaendelea huko Russia wakati kombe la dunia likiendelea ukingoni. Wakina mama nchini Kenya wamelalamikia wanaume zao hawatulii majumbani kwenda kwenye sehemu ambazo wanatumia kuangalia kombe hilo la dunia. Hubbah Abdi ameongea na mama hao na kueleza yale ambayo yanawasibu.
Hali ndivyo ilivyo hapa Nairobi, ambapo ni mwezi wa kombe la dunia huko Urusi, huku Afrika nzima ikifuatilia kinachoendelea kupitia televisheni. Kombe la dunia ni moja ya matukio makubwa sana yanayotokea kila baada ya miaka 4.
Mwaka huu tena mashabiki wa soka kama ilivyo ada wako karibu na televisheni zao kuhakikisha hawakosi kuona mechi muhimu zinazoendelea nchini Urusi. Hata hivyo, siku hizi 30 za michuano, wanawake wengi huwa wapweke kwa kukosa kuwaona waume zao majumbani.
Sasa vile World Cup imeanza, kidogo hapatikani nyumbani wakati mwingi, especially kukiwa na mipira zinaendelea kuchezwa. Sasa kidogo imetuacha na hitilafu nyumbani.
Baada ya kupika chakula cha jioni, Judith Olele anajumuika kuwasaidia wanawe kazi za ziada za shuleni, kazi ambayo kwa kawaida mumewe ndiye aliyekuwa akifanya. Hivi sasa yuko nje akitazama kombe la dunia.
Alikuwa anasaidia na kusaidia watoto kufanya homework, lakini kwa sasa inabidi nikuwe jikoni kidogo, nakimbia kuangalia watoto wanaendelea aje na homework. Wako watatu, kila mtu ako na homework yake, inakuwa na strain kidogo.
Katika siku hizi za michuano ya kombe la dunia, wanawake wengi wamekuwa kama wajane, huku hisia za kimapenzi zikikosekana kutokana na waume zao wengi kurudi nyumbani usiku wa manane, huku wengi wakiwa wameshalala, na kunapokucha mbio za kuanza kusaka pesa za kujikimu kimaisha huanza tena. Hii ikimaanisha kuwa wanandoa hawana tena muda wa kuonana kutokana na mpira wa miguu. Watoto pia huathirika sana na suala hili.
Sisi kama couple, unajua kuna maneno tunaweza taka kudiscuss nikirudi jioni, mbio za hapa na pale kila siku. Unaweza taka umuone, mkae chini, muongee, mbond kidogo, lakini hautamuona. Naye mimi pia natoka asubuhi kabisa, nawacha kama amelala, akirudi nyumbani anapata pia kama mimi bado nimelala.
Na je, wanaume wanasemaje kuhusu swala hili?
Bibi alijua si msimu wa mpira tulipangana naye kabla, lakini sasa ni wakati wangu na mpira. Mimi kama mfano wa mpira, former footballer, napenda mpira. Bibi anaheshimu, anajua huyo ako kwa mpira, basi hiyo ndio kitu muhimu.
Wakati mwingine wanawake huamua kuandamana na waume zao hadi sehemu za starehe kuangalia mpira ili kuhakikisha wanapata muda wa kutosha na wanandoa wao, lakini hali bado ni ngumu, kwani wanaume wengi husema hawapendi kusumbuliwa na wangependa kuangalia mpira na marafiki zao. Ni majira ya usiku na familia ya Judith Olili pamoja na wanawe inaendelea kumkosa kiungo muhimu sana ambaye ni baba, kwa kuwa kwa sasa hayuko nyumbani, yuko kwenye kilabu akijumuika na marafiki wenzake kuendelea kushabikia timu ambayo anaipenda, huu ukiwa ni msimu wa kombe la dunia ambalo linaendelea katika nchi ya Urusi, na kukosekana kwake hapa nyumbani hakika kumeacha pengo kubwa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Haya basi, kombe la dunia nalo linakaribia kuisha sasa. Licha ya kutolewa, mashabiki wa Colombia wamefurahishwa na timu yao ilivyopambana katika kombe la dunia na kutolewa kwa penalti 4-3 na Uingereza. Uingereza ilisonga mbele jana na itakipiga na Sweden Jumamosi katika mchezo wa robo fainali ya michuano hiyo mikubwa ya soka. Mashabiki walifurahishwa katika fukwe kaskazini mwa Colombia wakifuatilia mpambano huo kwa ukaribu, hasa Uingereza ilipoongoza mpaka dakika za lala salama na pale Colombia iliporejesha goli. Katika mchezo huo, Uingereza imefanikiwa kuondoa nuksi ya kuondolewa katika michuano hiyo kila mara inapoingia katika hatua ya mikwaju ya penalti. Uingereza mara ya mwisho kucheza fainali ilikuwa mwaka 1966 ambapo pia walifanikiwa kubeba kombe hilo. Katika harakati za ushindani wa jezi za timu katika kombe la dunia, kampuni ya Nike inaelekea kushinda kampuni ya Adidas. Timu nne zinazovaa jezi za kampuni ya Nike zimeingia robo fainali, wakati Adidas ina tatu na Puma ipo moja. Biashara ya jezi inaingiza fedha nyingi, hasa pale timu inapofanikiwa kufika mbali. Kwa mujibu wa wachambuzi walioongea na shirika la habari la Reuters, kombe la dunia la mwaka 2014 Ujerumani ilipochukua ubingwa iliingiza dola milioni 9 ikiwa ni sawa na 10% ya mauzo yote. Kuelekea katika michuano ya mwaka huu, kampuni hizo hazikuwa na matarajio makubwa ya mauzo kutokana na uchumi wa Russia kusuasua. Kampuni ya Adidas ni moja ya wadau 7 wakubwa wa FIFA na imekuwa ikitoa mipira inayotumika kwenye mashindano toka mwaka 1970. Ni hayo tu katika michezo.
Na hapa ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena wakati mwingine.